Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'da hamdillahi alladhi wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa, wassalati wassalami ala nabiyil ummi sayyidi shurafa wa alihi wa sahbihi ila liqa wa ba'd. Sio mbaya kuanza mazoezi mapema ili uko mbele tena tuje kuzoea kuwa wageni rasmi. Hata tukiwa wa mchongo tunakuwa wageni rasmi ni huku chochoroni, miaka ijayo itakuwa kweli insha Allah. Na kwa sababu hii ndio maana nimekubali kusema mkwe wangu Sheikh Walidi, yeye ni kiongozi wetu, hatuwezi kusema juu yake juu ya kiongozi. Lakini hapa nilimwambia hiyo mic chukua nipe mimi, alafu wewe useme mwisho, mimi nitakupasia huu ugeni rasmi. Akanambia hapana, mimi hapa kwa mzee wangu na usiwavunje nguvu, fanya mazoezi ya huo ugeni rasmi. Kwa hiyo nipo katika training ya ugeni rasmi na shekhe wa mkoa kanipa kibali. Alhamdulillah, usinune. Shekhe wetu kiongozi wetu alichokisema, tuna mirathu malin na mirathu halin. Kama kwenye wasia tu kuna wasiyatu malin wa wasiyatu halin. Nikifa nikazikwe Kisiju. Wasiyatu hali utazingatia uwezo wa wale walioachiwa. Hawana uwezo, tutakuzika hapo hapo Mtongani, kwa sababu sio wasiyatu mali. Wakiwa na uwezo watakupeleka. Na hii alivyoieleza kiongozi wetu wasia wa hali, kurithi mienendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na mienendo mizuri ya wazazi wako, kama alivyosema msemaji wa man yushabihi abahu fama dhalam, yeyote mwenye kufanana na mzazi wake akapita mapito ya mzazi wake hajakosea. Ndimo unafananaje na baba mwenzio na we babako naye? Tunaona Ustadh Masudi anafanana na babake, bingwa wa Qur'ani, anazaa bingwa wa Qur'ani. Wewe unataka tena uwe kama mzee Azari, baba hovyo mtoto mzuri, au baba mzuri mtoto hayo hivyo. Sasa kwa nini tuache watoto ili kuendeleza yetu? Baba yangu Sheikh Hamasi na mzee wangu mzee Mbago wamekaa wamelianza hili jambo. Na mnaanza vizuri. Sheikh Hamasi, nikupongeze mzee wangu. Jambo alianzi kwa nguvu. Sisi hadhara yetu ya pale Maputo, alipokuja mara ya kwanza tulipomuomba aje, akasema msifunge tarehe, nitakuja, kuna shughuli huko. Sheikh Amir Taji mwenyewe yule babu, sio mjukuu wake, alipokuja akatia Fatiha. Mwaka wa kwanza ilisomwa kwa juisi na biskuti, lakini watu walifika asubuhi mwaka wa kwanza kwa sababu kaja shekhe. Sema twendeni kidogo kidogo, itakuja kuwa kubwa, wala msipate tabu. Sheikh Amir Taji ndo aloitilia fatha hadhara ile, sio ya jana, sio ya juzi. Mpaka sisi tunakuja kupata uongozi, ile ipo, tumeiona tu. Hadhara haikutukuta, hadhara tumeikuta. Kimembari kile watu wanakaa juu ya dungu, hadhara ile.
Na ilikuwa inapigwa dufu ile. Mimi ndio niliondoa dufu, mimi. Sio kwa ubaya. Sisi wapenzi wetu wapiga dufu wengi, tutamwalika nani, tutamwacha nani? Tunaondoa dufu ili wale wanaopenda dufu sasa tutachukua wale wanaweza kuimba chukuchuku, ndio madarasa 2 au 3. Tukimaliza saa 6 tunasepa. Na hii hivi hivi kidogo kidogo Allah ataikuza insha Allah. Isipokuwa kwa maelezo ya shekhe,
Tumsifu Mtume.
kwa maelezo ya Shekhe Mzee Mbago na shekhe wetu Shekhe Amasi, muandae watu wa kuliendeleza jambo, ndio maelezo ya shekhe. Na ni jukumu letu hili, hili ni jukumu letu kumtetea Mtume Muhammad, kumtangaza Mtume Muhammad karhan au tawan. Tunataka atetewe, hatutaki atetewe.
Salitu Muhammad.
Na kwa ufundi wa Mungu anaweza akawa baba hataki maulidi, Mungu akatoa kwenye kizazi chake mtu wa nini? Wa maulidi humo humo, kwa sababu hili ni jambo la wajibu. Na ndio maana Mungu akasema anayechukia kunusuriwa kutangazwa Bwana Mtume ajinyonge. Kasema Mungu, kama unaumia we kufa. Tuone jambo la kutangaza Mtume litakufa. 15 surati al-Hajj, aya 15 surati al-Hajj. Allah anasema man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidhu. Aya 15 surati al-Hajj. Yeyote yule ambaye ana mitazamo mibovu, anadhania kwa kususa kwake kumtangaza Mtume kwamba Allah atamtelekeza, anadhani kwa kuwa yeye kasusa na familia yake hawataki kwamba Mtume atamtelekeza, cha kufanya nini? Faliyamdud bisababin ila sama, afunge sababu. Hapo ni sio sababu kwa maana ya kamba, afunge roda kwenye paa la nyumba yake, ila sama, kwenye paa la, ila samai baitihi, kwenye paa la atungike kamba. Thumma liyaqta, kisha ajinyonge, kate kamba afe. Falyanzu, asubiri, hali yudhihibanna kaiduhu ma yaghidhu, jerasi yake itaondosha kile kilichokuwa kinamkera duniani. Kila ukipita Mtume, Mtume akifa yeye watu wataacha, si ufe tu. Cha ajabu, cha ajabu dunia hii inayo mpaka siku ya ukimwi. Hii dunia inayo mpaka siku, dunia inayo siku mpaka ya wanawake, siku ya maulidi yetu sisi tarehe 10 mwezi wa 10, siku ya wanawake duniani. Nikisema taratibu, Tanzania tunayo mpaka siku ya Nyerere. Kuweka siku ya Mtume kuna ubaya gani? Inawezekana hujanielewa, ipo mpaka siku ya Simba, siku ya Yanga ipo. Watu kuweka siku tu kwa ajili ya Mtume waona nuna. Hivi tuweni wa kweli, billahi alaikum. Tungeweka siku ya babako mzazi wetu, tunaweka siku hii ni siku ya mzee Matimbwa, babako wewe unayekataa kutangazwa Mtume. Hivyo ungekataa marufuku, ungesema marufuku. Hii ni siku ya babako. Watu wote mtaani tuna kumbukumbu ya mzee wako, babako mzee Matimbwa au mzee Kinyogoli. Shekhe wetu ananikumbusha mpaka siku ya mabwege ipo. Ipo dunia nzima. Tarehe 1 mwezi wa 4, Yaumul Juhala. Kwa hiyo niwaombe kwa maelezo aliyoeleza kiongozi wetu kwamba mirathi ya hali, mirathi ya mienendo, basi moja katika mwenendo wa kuacha katika dunia ni kuwa tunahakikisha, kwa lugha ya Haji Manara, tunawakera.
Yani yasemwe sana Bwana Mtume Muhammad. Buku hatuza imamu hii. Haiwezekani. Hatumkeri Muislamu. Kwanza mujue sisi hatuwakeri Waislamu wenzetu. Tunawakera wale ambao hawamtaki Mtume Muhammad. Na huu ni wajibu wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa. Sio mastata'tum. Mungu angeishia mastata'tum ingetosha. Ili neno la mbele la bayani min quwwa, waandalieni kadiri ya vile muwezavyo, maandalizi ya kutosha. Yani mtakaona kwamba hiki kinaenda kuwakera maadui wa Uislamu, fanyeni. Na ndio maana huwa nawaambia siku za Idi, siku za Ijumaa, tupunguzeni kuvaa jezi. Yani watu wakiona mitaani zimetapakaa kanzu wanaumia. Kanzu, kofia, viremba, makoti. Basi Ijumaa na siku ya Idi, acha mjezi wako huo wa Sport Pesa na Mbeti, weka kanzu, kila akipita kanzu kanzu, wanaumia roho chaka chaka, wewe unapata thawabu. Kwa sababu lengo nini? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ndio alichosema Mungu. Lengo muwatishe, kwa lugha yetu muwatie jamba jamba wapinzani wa Allah ambao ndio wapinzani wa nani? Wenu nyinyi. Kile kinachowaumiza, mara wanaona Waislamu wamekaa wamekutana, wana lolote, wampanga mpango wakutane wale tu. Kwa kupenda kula wale. Unashangaa nini? Wameambiwa watu wa Mtume, wa idha marru bihim yataghamazuna. Maadui wakipita wakiona Waislamu wamejazana, wana kula tu hao. Sasa hilo si sunna hiyo kwenye Qur'ani imekuja. Alafu tukiacha kula tufanyeje? Kwa mfano uko peponi wenyewe kama hamna chakula haina maana yote hiyo pepo. Mistaki. Pepo haina msosi. Pepo gani haina kula? Na Mungu alichosema kulu washrabu, tukiingia ushe unalipa. Kwa hiyo haya ndio maneno yangu, nisiwachoshe. Tuwarithisheni watoto zetu kwa maneno ya kiongozi. Kaongea kama mtoto kwa baba yake, lakini sisi tunabaki na kofia yake ile ile. Ni nani? Kiongozi wetu. Na maneno ya kiongozi yafanye nini? Yaheshimiwe. Tuwarithishe watoto zetu dini na mambo mazuri, mojawapo la kumswalia Mtume. Kuna wazee huko zamani hata ilikuwa stingirumu tu, watu 6 7 wanamswalia Mtume, wanaweka siku yao stingirumu tu. Kwani lazima mchele? Yaani Mtume aswaliwe sana, kwa sababu tuliokuwa hapa wallahi naamini kuna watu hapa na hizi kanzu zetu tuna kila aina ya CD za miziki, na mwingine anakwambia maulidi hataki, lakini msikilize simu yake inaita nini hivi maulidi na hicho kinachoita kwenye simu yako, kwa nini uchuji? Kwa hiyo turithishe, na yule anayechukia maulidi tumuombe dua. Kumtenga tusimtenge, ila akitukana tunamwambiaje? Si ufe tu. Akichukia sana afanye nini? Qurani. Lakini mtume ni wajibu wetu si kumtetea, kumtangaza, kumsifu. Asipotetewa mtume na dini yenyewe hakuna, na sisi hatuna Uislamu. Na kwa aina ya madhambi tunayofanya, maki tunastirikia wakati mwingine kanzu na kofia hizi za 20,000 20,000 hizi. Unaweza ukakuta ustadhi naye wakati mwingine kwa bahati mbaya, sio sana, ukakuta naye ana beti, si kwa siri. Swala za mtume zinatupoza poza kidogo, na tunabadilisha jina ili tuendelee kubeti, kufanyaje? Kubashiri. Wale wa Malawi nguruwe ili wapate kumla wamemuita nkumba, sio huyu. Ukienda Malawi, ukienda Zambia, ukisikia mkumba, nguruwe, sio hapa lakini kule wapate kumla.
Kwa hiyo hata wazungu ukiita pig na pork, ukitaka ule tumia jina hili la pork, sio pig. Pig aliwi. Wengine wakasema hii pork maana yake ni ile nyama yenyewe, pig ni lile dude lenyewe. Hizi lugha za kufunikana, huyu analiwa, huyu aliwi tu, si ndio Kiingereza hicho? Tunajuaga kidogo pana ndege. Kwa hiyo haya ndiyo maneno yangu. Baba yangu kanitunukia mazoezi ya ugeni rasmi. Ugeni rasmi wangu mimi nimekopi na kupesti kwenye maneno ya kiongozi wangu Sheikh Walidi. Allah atujalie kila la kheri, tuendelee kumtangaza Mtume mpaka mwisho wa maisha yetu, tusichoke, kwa sababu tunakwenda kwenye siasa sasa hivi. Mikutano ya siasa watu wanaanza saa 6 mpaka 12. Mpirani mechi Simba na Yanga saa 4, siku hizi mpaka saa 3 usiku, mpira saa 11. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam saa 3 4, tena nakula juu bure. Ukishamaliza kumsali Mtume unapiga msosi. Sasa unataka neema gani tena? Mtume amekuja kwetu ni neema moja katika neema. We kama hujashiba, we njoo, tia nia ya kula tu na thawabu utapata. We tia nia, mimi naenda kula tu, sitaki chochote, na thawabu utapata, kwa sababu hum qaumun la yashqa fihim jalisuhum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.